Mkamba.
Jamani, ni Mkikuyu.
We ni Mkamba.
Mimi ni Mkamba.
We ni Bana.
Mimi ni Mkamba. Mimi ni Mkamba.
Hebu we zima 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 hapo dakika moja.
Ngoja, zima hapo, zima hapo, zima hapo dakika moja. Zima hapo, zima hapo.
Zima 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 hapo tafadhali.
Umezima?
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 Eh? Wewe, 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 wewe.
We bana. We we.
Utasema ukweli. What's up, what's up my beautiful people, of course is your guy Brian Nyandikaah maze. Leo maze kuna mazuri, sijui niite mazuri ama mabaya direct.
Mazuri kwetu.
But before we start the show, please guys, road to 20,000 subscribers. Enda hapo chini hiyo red button ifinye, hiyo kengele finya, weka hapo all notification, be the first person to get content yetu, kwa sababu ni content ambayo haufai kumiss wewe kama Mkenya ama mtu yote duniani mzima. So guys, mkiniona hapa niko na rungu yangu safi.
Hata mimi na sio ati tunachunga ng'ombe.
Ukiona director pia kuna rungu yake safi. Hakuna ng'ombe hapa Nairobi tunaangalia.
Iko na kazi.
Leo kuna kazi, leo kuna kazi. So guys, jana usiku tulienda tukatafuta mtu, tumemtrace polepole. Tulikuwa na wale vijana walikuwa wazuri bana.
Walisaidia sana.
Tulienda tukapata Baba Felix fake, tukamteka nyara, tukakuja tukamfungia kwa nyumba. Now tunafaa kuenda huko atuelezee mbivu na mbichi, atuambie ukweli wake. Kama sivyo tutamfinya bro.
Tunamfinya vibaya.
Ai, yani leo atajua ajui.
Leo tunapata justice for other people.
Eh? Uh-huh.
Watu wanaweza kaona ni vibaya tunapiga mtu, lakini inabidi. Hata we ukiwa shule senye huko unasoma ulikuwa unaekelewa hizi mbili na unashika kitabu vizuri, itabidi.
Uh-huh. Ni ukweli. So guys, another thing, I never wanted to disclose this bro, but kwa sababu naona watu wanataka kuiona, let me just say it.
Yeah. But bro, hata sio fiti useme.
Uh-huh.
Sio fiti useme.
Unajua sasa, unajua anawekewa lawama hapa nje. People may think that nimechukua time kufanya kenye nafaa kufanya, but they don't know kenye ina happen behind that.
Anyways, basi ikisemekana fans muichezee chini ya maji.
But aki mkisema hivi mmeniua.
Spread the word sana.
Uh-huh.
You can share the video but usi spread sana sana, maybe inaweza kafika mbali and you never know.
Yeah.
Anyways, waambie basi.
So guys, I've been quiet about Felix and the other two boys. Kusema ukweli, let me just be honest right now. Baba Felix, the real Baba Felix, ni yeye alileta documents.
Yes.
Alileta the documents, tukaenda chini ya maji, mimi na director na chief na polisi fulani hapo watatu, tukaenda tukacertify hizo documents, tuka make sure ni documents legit na tukajua ukweli hao ndio wazazi wa Felix.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tumeona hata hidden camera kabisa, tulikuwa tunajua huyu mama Felix wa kwanza ni mtu anatupima akili. Hatukuwa tunataka kusema hii kitu kwa sababu ange either mess up na hizo documents ama afanye kitu ambacho kingeharibu kila kitu. So preparations zote zikafanyika. Kuna MP alitupea 100,000, kuna pia huyo anaitwaje huyo MCA.
Huyu MCA wa
Huyo MCA pia alitupea kitu kama ilikuwa 125.
125, yeah.
125K. Tukaambia Mama Felix, kwa sababu watu wanajua Baba Felix hajakuja hapa, Mama Felix a pretend kabisa hajaonana na Baba Felix, a pretend kabisa kila kitu.
In short, kitu yenye tunajaribu kusema ni Mama Felix alijitolea kidogo kutusaidia kiasi cause there is a bigger criminal in mind and nilikuwa nadhani hata pia I think pia ulikuwa nadhani the bigger criminal tulikuwa tunadhani ni Baba Shiro, kumbe hakuwa anataka kutufichulia kila kitu.
Lakini si yeye.
Hii story yake ati ya watu wako majuu, na nilikuwa naishuku ni aje ati yeye peke yake ndo anafanya kazi hapa.
Ni uongo. Ni uongo, hakuna kitu kama hicho.
Hapana, sio yeye peke yake ndio ako na keys za kuzimu. And through our investigations we get to discover a new name, Kaingo, of which hatujamjua bado vizuri, we don't know anything about him. Na sasa ndio tunajaribu kujifanya wajinga kidogo so we can get to understand more.
So guys, kama tungesema hii kitu mapema, then hao watu wangetuambia, tungejua jina Kaingo kama ina exist. Hii kitu ingecheza tu chini ya maji na tungejua.
Yeah.
So Felix sasa hivi kusema tu ukweli, mambo yake ishaisha.
Mambo yake ishaisha.
Sijui kama anaiweka vizuri. Mambo yake ishaisha.
Kuiweka vizuri tutasema ameshafika kwa baba, amerudi penye tulitoka, si wote kwa mchanga. And it was a good ceremony.
Touching and heartbreaking bado in a way, but it was a lovely ceremony.
But I want to thank Mama Felix kwa sababu venye ana act sasa hivi ni mtu hata kama hajaona Felix. Ni mtu ana act kama hajaona huyo mwili wa Felix kabisa.
Ni uchungu, anataka justice for mtoto wake.
Ni uchungu sana. Anataka justice kutoka kwa watoto. So guys, just play it low.
Ndio maana anatusaidia saizi. She wants justice for her child. The other two boys bodies zao hazikuweza kuwa clean, but they have been buried under John Doe kwa watu wenye hawajajulikana, but vitu tu zitakuwa sawa in the end.
So guys, please cheza chini, aki mcheze tu chini. Hii nimewaambia kwa sababu inajua nyinyi ndio mmenisaidia kitu kutoka nianze. So acha tujifanye tu wajinga. Mimi nataka Kaingo afike Nairobi. Mimi nataka Kaingo tumpate. Na ndio hiyo kwa kupata Kaingo ni kuambia bado hizo bodies ziko kwa hospitali.
Yeah.
Tusipowaambia hivyo, hao watu wanaweza hata tumaliza sasa hivi. So Kenya iko let's just play it cool. Hao watu wakuje wajichanganye wote kabisa mpaka tupate Kaingo, kwa sababu Mama Felix anasema anaweza hata kubali kukufa so long as Kaingo ashikwe amaliziwe. Hata jana yeye kukuja na documents hapa ni kitu tulikuwa tumepanga, akuje nazo watupe, wadhani bado hatujapata hizo documents juu walikuwa wamejua gari imeharibikia njiani, so walikuwa already wako sure hiyo gari itafika Nairobi. Na hiyo gari kufika Nairobi walikuwa wanajua lazima hizo documents azipata, so lazima angekuja nazo jana azitupe, huyu mwenyewe wazimnyang'anya wazitupe, ndio wajue hizo documents bado hajasoma. Juu wakijua tumeshasoma watajua tushajua ujanja yao. So guys, please cheza chini. Acha sasa tuende tutafute tu deal na huyo Baba Felix fake, atuambie pia yeye venye walipatana na Baba Shiro, venye kila kitu iliendelea, kwa sababu ni uongo. Na huyo jamaa ana act gani Baba Felix bwana?
But leo usinishikilie hasira yenye nimebuild up leo, nataka niitoe. Hata ile stress zote zenye nimekuwa nazo na vitu zote zingine za maisha yangu natoa leo kwa mtu.
Huyo jamaa nataka tumfinye.
Kama hataongea.
Kama hataongea.
Kama hataongea.
Akikuwa mzuri aongee, sawa, tutapiga story na yeye. Lakini kama hataongea, guys, I promise you, huyo jamaa tunaenda kumfinya design nyingine hajawahi finywa kutoka azaliwe. So just stay back, subscribe kama hujasubscribe. Acha tuende hapo ndani tuone huyu jamaa anatuambia nini. Let's go, director.
Sawa sawa.
Sasa hapa ni wapi sasa? Sasa nani hao wamenishika? Huyu sasa mimi nitapiga duru. Nani hao?
Ni nini wewe?
Nani mmenishika?
Ni
Ni nini bana?
Mimi
nini buda?
Acha kupiga piga kelele hapa
nitapiga duru.
Nyamaza,
bana.
Nani mnataka
nyamaza.
Nyamaza.
Funga hapo.
kuniua?
Funga hapo.
Nyamaza bana.
Nitapiga duru manaiba wajue.
Nyamaza.
Nyamaza.
Nyamaza, utapiga nduru nani akusaidie?
Mnanishikia nini? Ni nani?
Nyamaza, toa hizi kofia.
Ni
Uko ndani.
Nyamaza.
nani nyinyi? Ni nani nyinyi?
Hey.
Nyamaza.
We,
Nani nyinyi?
Nyamaza.
we, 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 we.
Ah, pala. Hey. Sasa nani nyinyi
Utaongea.
Leta, leta, ngoja.
mtasema ni wezi.
Utaongea.
Wezi wa gani?
Mtasema ni wezi.
Wezi wa gani?
Mtasema ni wezi
Wezi wa
Wezi wamefanya
wamenishika.
gani?
nini wezi?
Wamenishika.
Wezi wa gani?
Wezi wa gani?
Mimi sijui ni
Wezi wa gani wewe?
Eh?
wezi
We, leo unaongea.
La hey.
wamenishika. Nani nani?
Hey, leo unaongea. Wewe.
Nani nyinyi?
Wewe
Sikia.
Nitapiga duru.
mzee.
Bana wewe.
Acha kwanza nimwambie.
Nimesema we.
Acha kwanza ngoja.
Mtanipi.
Hey.
Wachani na mimi.
Tulia.
We.
Nitapiga duru.
Sikia nimwambie kwanza.
Hebu nyamaza.
Nitapiga duru.
Nyamaza.
Nyamaza.
Niambieni nyinyi na nani?
Nyamaza. Nimekwambia unyamaze bana.
Kaa juu, kaa simama juu, kae.
Kaa vizuri. Kaa vizuri bana.
Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Kaa vizuri bana. Kaa vizuri bana.
Kenye iko hapa.
Kaa
Kenye iko hapa.
Maneiba, maneiba
vizuri bana.
Nyamaza.
kuja mnisaidie.
Nyamaza.
We, kaa vizuri bana. Nyamaza bana.
Oya, oya.
Nyamaza bana.
Oya. Huyu jamaa kitu ya kwanza,
We.
Msiniue,
Eh.
acha nimwambie before anza kupiga piga nduru hapa.
msiniue.
Huyu jamaa si Mkamba. Huyu jamaa ni Mkikuyu.
Si Mkamba. We ni Mkamba.
Mimi ni Mkamba.
We ni bana.
Mimi ni Mkamba.
Hebu we,
Mimi ni Mkamba mimi.
Ngoja, zima hapo.
zima zima hapo dakika moja.
Zima hapo. Zima hapo dakika moja. Zima hapo.
Zima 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 hapo tafadhali.
Zima hapo. Umezima?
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 Eh? Wewe.
We bana.
Mimi ni
We,
Wewe.
Mkamba.
we, we, we.
Wewe. Wewe. Wewe.
We.
Utasema ukweli. Utasema ukweli.
We.
Utasema ukweli.
We. Utasema.
Utasema ukweli.
Utasema kweli.
Sema, ongea.
Utasema.
Utaongea.
Utaongea bana.
Utaongea.
Eh?
Utaongea.
Utaongea.
Utaongea. Washa hapo.
Washa.
Washa hapo.
Nitaongea.
Utaongea.
Wachani mimi na mimi nitaongea.
Eh? Buda leo tunakufinya.
Utaongea.
Naongea, naongea.
Eh?
Leo utoroki hapa bana.
Ne kiwa Eh?
Leo utoroki.
Mama yangu mimi.
We ni Mkamba ama Mkikuyu?
Acha we. Uita watia.
Eh?
Mimi naitwa Mzabi. Naitwa Mzabi.
Aje?
Bado unasema
Nini? Tutazima hapa tena.
tuzime hapa tena.
Tuzime.
Tuzime.
Eh?
Mimi naitwa Mzabi.
Tuzime.
Naitwa Mzabi.
We.
Tuzime.
Direda kwe.
Tuzime kamera.
Oya, direda kwenu wamani.
Bana Brian, Brian, huyu mtu hajasikia bado.
Ranyita. Huyu mtu ni Mkikuyu. Eh?
Hajasikia.
Nimekubali,
Umekubali?
Umekubali?
nimekubali,
Eh?
Oh.
nimekubali, nimekubali.
Na mbona kataa?
Ni hivyo tu. Mbona ulikuwa unatupima?
Kaa vizuri, kaa vizuri sasa tuongee.
Mbona unatupima?
Eh?
Okay.
Jina yako ni nini?
Mundu ucio ni mundu wewe.
Sawa, sawa.
Jina yako ni?
Jina yangu mimi
Wĩtagwo atĩa? Eh.
Mm.
Mm.
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi.
Unaitwa Mwangi?
Naitwa Francis.
Francis Mwangi.
Naitwa Francis.
Huyu jamaa, hiyo ndio nilikuwa nataka.
Simu Simu ni
Sasa tumeanza kwa eh? Hapana.
Bado bana, bado.
Francis, Mwangi.
Francis.
Ndamenya uko na watoto wawili.
Mwangi.
Mama, najua paka bibi yako pale anakaa. Huyu jamaa anatoka Mukurweini huko Nyeri.
Ulikuwa unadhani hatutajua?
Mukurweini Nyeri town.
Ulikuwa unadhani hatutajua?
Okay, kwa nini akina nani?
Ah, tena mambo nini akina nani? Eh?
Hey.
Unasikia?
Bana, si upelekanga information fast sana kuliko DCI bana.
Kwanza kutuambia Kwanza kutuambia wewe ni mzembi buda.
Okay.
Kwanza kutuambia wewe ni mzembi ufala. Umesikia?
Sawa, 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 nimekubali.
Umesikia?
Nimekubali wakubwa, nimekubali.
Umekubali? Saa hii nakwambia kitu moja, kama utafanya venye tunataka kufanyia saa hii, wewe jua najua familia yako paliko saa hii. Buda nitadili na wewe kama mwenda wazimu, unasikia?
Na hata kabla tufikie familia yako ni wewe ndio tunaanzia.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ile Brian siko wapi? Ile Brian siko wapi?
Na ujue kitu moja, achana na plus, sitaki kuvunja mifupa.
Ile
Nataka tukimpeleka ndani mifupa zake ziko sawa.
Ndio hiyo anasema press namtoa meno moja moja na vidole.
Msiguze mtoto.
Utaongea venye tunataka?
Nitaongea, nitaongea, nitaongea.
Utaongea? Utaongea?
Nimekubali, nitaongea.
Kabisa utaongea.
Nitaongea.
Na haki ya nani ukitudanganya hivi? Ukitudanganya utajua sisi ni nani.
Siwezi danganya.
Huwezi danganya.
Siwezi danganya.
Huwezi danganya.
Sitamdanganya.
Haya, mfungue hapo.
Mimi sitakudanganya.
Mfungue hapo. Unajua hii nyumba?
Unajua hii nyumba?
Hii nyumba. Hii nyumba sijui.
Tutazima hapa.
Tuzime hapa tena.
Hii nyumba.
Tuzime hapa.
Tuzime hapa.
Naona ni kama niliona.
Uliona wapi?
Uliona?
Uliona wapi?
Hata sikumbuki ni wapi.
Bana, hebu zima, zima, zima hiyo kitu.
Tuzime hapa.
Zima hiyo kitu tafadhali.
Zima, kata, kata, kata.
Zima, zima tu.
Kata.
Zima, zima tu.
Ile nilete hiyo mti, lete hiyo mti hapa. Eh? Unajua hii nyumba? Eh?
Unajua hii nyumba?
Unajua hii nyumba?
Unajua hii nyumba?
Unajua?
Unajua hii nyumba?
Ngoja.
Unaijua?
Unajua hii nyumba?
Unajua hii nyumba?
Eh?
We, na kwani penye ulikuwa?
Unajua? Unajua hii nyumba? Eh?
Au kumbuki penye ulikuwa?
Si ni jana?
Eh?
Si ni jana?
Eh?
Unaijua?
Unajua hii nyumba?
Unaijua?
Unaijua?
Eh?
Nakumbuka.
Eh?
Unaikumbuka?
Unaikumbuka?
Nimeikumbuka.
Mbona Eh?
Leo utaongea, leo utaongea kila kitu.
Unajua? Unajua?
Ulikuwa
Nimeikumbuka.
Eh?
Hebu nikuulize mzee.
Nimeikumbuka.
Mzee.
Nimeangalia nikaona nimeikumbuka.
Mzee, Francis.
Nimeangalia.
Francis, nakuongelesha. Unaijua si ndio?
Nimekumbuka.
Sawa.
Nimekumbuka.
Sawa.
Unaikumbuka? Kabisa unaikumbuka? Eh?
Nimeikumbuka.
Eh? Unaikumbuka?
Kweli nimeikumbuka.
Ai, Brian, Brian, usimgonge sura.
Ni kama
Kuja nitamtoa meno.
Usigonge sura kwanza. Usigonge sura kwanza.
Unajua? Washa, washa hapo director.
Washa.
Nimekumbuka.
Eh?
Sawa.
Unaijua?
Unaikumbuka?
Maharagwe, nakumbuka, nakumbuka.
Haya.
Nimekumbuka nyumba.
Unatujua? Unatujua?
Unatujua?
Naona ni kama nilimuona jana. Nilimuona.
Ulituona?
Ulituona?
Haya.
Hivi ndo tunataka uende.
Nilimuona.
Sasa hivyo ukianza kuongea hivyo tutaelewana. Unasikia?
Tutaelewana hapa hapa.
Ukiongea hivyo tutaelewana mzee.
Lakini usipoongea ni meno moja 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 pole pole.
Lakini usipoongea, meno moja moja.
Nakumbuka tu
Sasa niaje unatoka Mukurweini unakaa Baba Felix?
Sasa mimi kusema ukweli, wacheni nimwambie ukweli ulioko. Na msiumize watoto yangu.
Eh?
Msiumize watoto yangu.
Ukiongea tutawaguza.
Mimi nawaambia
Ukiongea hakuna
Ukiongea tutawaguza.
sasa
mimi kwanza siendi kwa watoto, natoa meno yako yote.
Ni wewe kwanza hata ndio tunaanzia.
mimi sasa
Focus director kwa huyu.
Kuja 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 director.
Nataka
hiyo maneno ilikuwa jana. Hawa watu mimi sikuwa nawajua. Hawa watu walikuwa hata sijui walitoa namba yangu ya simu wapi, wakaanza kuniambia maneno, sijui maneno ati nijifanye mimi naitwa
Nani ndo alikuongelesha wa kwanza
Nani
mtoto.
kwanza?
alikuongelesha?
Hiyo aliniongelesha wa kwanza ni huyo mwanamke huyo.
Ni huyo mzee ama ni huyo mama?
Akaniambia sasa iko kazi nataka kukupatia. Mimi kusema ukweli, mimi kazi yangu mimi nausaga malimali. Nasuguchaga makoti. Makoti ya wanaume naenda Gikomba nachagua, alafu tena saa mimi nasugusha. Sasa sijui hawa watu walipata namba yangu namna gani. Akakuja akaniambia ati wamejua maneno yangu na wanijua na wanajua vile nafanyaga, na sasa iko kazi wanataka kunipatia. Mimi nikizani ati wananiambia ni kazi ya kuwaletea makoti niuze at least na wholesale nipate kakitu. Wakaniambia hapana, si hiyo kazi. Ile kazi na kupatia ni kazi wewe iko mahali nataka uende useme mimi ni baba ya mtoto anaitwa Felix.
Hebu nikuulize mzee.
Haya,
Hebu nikuulize.
Niulize.
Umeshaifanya ukora ingine kai?
Mimi sijafanya.
Haujaifanya?
Hiyo ni temptation ya shetani tu.
Ni temptation ya shetani.
Sababu wakati huyo mama aliniongelesha kwa simu, mimi hata sikuwa nimemuona mahali. Tulikuwa tu tunaongea tu kwa simu. Sasa huyo mama akaniambia nitajifanya ati mimi nikuwe ni mimi ni bwana yake na mtoto ni wao. Na nikijifanya hivyo iko dilo wanataka kufanya na hiyo dilo iko na pesa. Mimi nikawaambia mimi sifanyagi maneno kama hiyo. Mambo kama hiyo mimi siwezi kubali. Sababu kama ni mahali hata wanataka mtoto wenyewe hata akauawe sijui ni nini walikuwa wanataka kufanya. Sasa mimi siwezi kubali. Sasa ndio sasa wakaniambia sababu tayari nimejua na nimejua hiyo namba yao ile walikuwa wananipigia simu naye. Kama sita cooperate wataniua, na wanajua mpaka kwetu nyumbani, wanajua watoto yangu, kila kitu wanajua. Sasa ningefanya namna gani? Sasa nikawaambia basi ukweli sasa kama iko namna hiyo nitakubali, lakini mimi naogopa ile kitu, sitaki kitu itakuja inigize kwa maaskari. Sababu mimi nafanyaga
Kwa nini mara ya kwanza hukwenda kwa maaskari venye walikwambia hiyo story?
Ni vile tu nilitishiwa ati mimi naweza uawa na mtoto yangu auawe. Sasa kama ni wewe ungefanya namna gani? Mtoto wako utasikia ati anauawa na mtu. Sasa ndio sasa ikanibidi tu sasa nikubali tu kufanya. Wakaniambia nikicheza mzuri watanipatia 200,000. Tena hiyo pesa nikaona hata ni mzuri. Iko mtoto wa msichana, iko
Huyu mtu anatudanganya.
Tuzime hapa.
mtoto wa msichana wangu.
Kuna kitu hapa anatudanganya.
Tuzime hapa.
Kuna kitu hapa anatudanganya. Bana, sio ati hatujui story.
Sijachanganya. Sijachanganya,
Sio ati hatujui.
Wewe jua,
mimi nasema ukweli.
Ukweli wa Mungu.
Haukuambia utapewa 200,000. Bana, tunajua.
Ukweli waliniambia elfu mia mbili.
Acha tu tusikie.
Hiyo ndio waliniambia. Na nikawaambia mimi, yeah, mimi nitacooperate na wao sababu walikuwa wananitishia maisha yangu. Sasa ningefanya namna gani? Yeah. Sasa wakati hii maneno tulikuja mpaka ati tuende kwa sijui kwa hospitali, ndio sasa niende nikaseme mimi ndio baba ya mtoto. Hapo ndio sasa wakaanza kunitisha sababu tayari nimejua ati hata nikisema ukweli sisi wote tuko kwa tabu. Kwa hivyo ati nikaambia mimi nitaenda kuambia maaskari sababu walikuwa wamekataa na pesa. Na mpaka saa hii mimi hata dururu sijapata.
Haujapewa kitu yoyote.
Sijapewa kitu yoyote. Na wakiniambia nikijaribu kidogo wao wachikwe wako taabani. Na mimi nikieleza maaskari ukweli hata mimi mwenyewe wao wenyewe watanitafuta na wataniua.
Na Baba Shiro ulipatana na yeye siku gani?
Sasa mimi tulipatana tu hiyo siku tu wakati tulikuwa tunakuja huko. Si watu nilikuwa nimeona hapo mbeleni. Sababu hawa watu tulikuwa tu tunaongea kwa simu. Na ni kama walikuwa wananifuata sababu kila mahali nikienda wananiambia sisi saa hii tunaona uko, tunajua uko mahali fulani. Nikienda saa hii uko mahali fulani.
Ati wanajua penye uko?
Saa mimi saa ile tunaongea na simu. Unajua hii si kitu ati tuliongea siku moja. Tuliongea masiku kwa simu, kwa simu nikitishiwa, nikitishiwa. Yeah. Na saa ile hata nikitembea kama niko hapa wananiuliza, si mimi nakuona uko mahali fulani, uko Ruiru. Yeah. Yeah. Nikienda mahali si wewe na tunakuona uko Ruiru. Kwa hivyo ukijaribu tu kidogo ujue vile vile tu tunajua mahali uko ndio tutakumaliza. Sasa mimi nikaona sasa lazima nikubaza wao kama hawa watu wanajua kila mahali mimi nikienda.
Hebu nikuulize. Unaweza jua ni aje wanajua penye mtu wako kila saa?
Mimi hata sijui wanatumia mbinu gani. Hata mimi nimeanza kuogopa hawa watu. Hawa si watu wazuri. Sababu sasa hata hiyo maneno yao sasa mimi hata silalagi. Mimi najaribu kulala, naota madoto ingine hata sijui hata ni naona tu madamu tu watu wakiuawa. Hiyo tu ndio ile ndoto tu inanifuata kila saa, kila siku.
Na hujaiota hivyo tena?
Nikijaribu kulala sijaona, mimi sijakuwa na hiyo maneno tena. Lakini nikijaribu tu kulala hivi tu mapicha inakuja. Mapicha ya bunomo, hata sijaona vitu kama hiyo, sijaota madoto kama hiyo tena. Sasa iko namna hiyo.
Sasa mzee, maisha yako iko hatarini, hiyo nakwambia tu kweli.
Okay.
Hiyo pesa hata wangekupea bado wangekutafuta wakuue kwa sababu unajua mambo yao na bado waichukue.
Hiyo pesa iko na damu.
Okay.
Hiyo pesa wamekuwa wakipewa tu hivyo, wewe si wa kwanza.
Hiyo pesa iko na damu.
Unapewa, unaenda hapo mbele, hautatumia hata one shilling kama hujakufa.
Au hata tumia hata bob moja kabla hujakufa.
Unaipewa saa 6 kwa saa 6 na dakika 10. Wewe ushakufa.
Umeenda. Umeshaenda.
Hao watu ni mashetani, nakwambia ukweli.
Unajua ni nani ulikuwa una deal nao kweli?
Shida ni ujua.
Mimi sijui.
Unaona?
Au ni mashetani.
Okay.
Ndio nakwambia mzee, hiyo pesa yako ulikuwa unauza mahali mahali unapata 50 bob jioni. Hiyo ndio pesa yako. Hizi pesa unasikia zinakuja mara mbili, think twice. Hii pesa ati 200,000 within some dakika 10 tuishapata. Wewe ungefikiria hata mara mbili hiyo pesa si mzuri.
Sio mzuri.
Eh?
Lakini sasa
Ndio nakwambia mzee, wewe Kenya iko fanya kazi ambayo ni yako. Hizi pesa zingine unapata hapa ati milioni 100, ati milioni 1 inakuja pap. Hiyo pesa si mzuri.
Ni ukweli.
Unasikia? Sasa Kenya iko hapa ni, eh?
Nimesikia.
Brian, kuna kitu tunasahau. Unajua mzee anaitwa Kaingo.
Kaingo sijasikia jina kama hiyo.
So mjui pia wewe.
Sababu hawakunieleza kitu kingine. Ile tu maneno
Uko sure tudanganyi?
Uko sure tuzime hapa?
walikuwa nania. Mimi sidaganyi, mimi nasema ukweli.
Eh.
Ile kitu tu walikuwa ananielezea, walikuwa ananielezea tu maneno ya hiyo nini, hiyo biashara ilikuwa nataka nifanye na hiyo mtoto vile nitaenda, vile nitakuwa bwana ya huyu mwanamke, lakini kama iko mtu mwingine na hapo nyuma hawakunielezea. Hiyo ndio sasa hawakunielezea.
Sasa mzee, kenye iko hapa ni bahati sana. Ni bahati sana. Nasikia ni kama unaongea ukweli. Kwa sababu nilikuwa kuna hiyo price iko wapi?
Nasema ukweli.
Nilikuwa nataka nikutoe meno moja baada ya ingine mpaka uniambie ukweli.
Msinitoe, msitoe. Mimi nimemuelezea ukweli ulioko.
Eh? Eh? So hata
Mbele ya Mungu mimi niongea ukweli.
ile siku ukiwa hapo una insist ati wewe ni Baba Felix, wewe jua nilikuwa najua Baba Felix awali sana, umesikia?
Sasa nami sasa singeongea kitu kingine sababu sasa hao kulingana na ile maisha nilikuwa nimetichiwa na watoto yangu, na mtu anakuambia ati hata ukiingia kwa choo mtu anakuambia nimeona saa hii umeingia kwa choo. Sasa unachidwa huyu mtu amejuaje umeingia kwa huko kwako kwa nyumba na amekuelezea mahali huko.
Sasa hapa
Na ukiangalia kama iko mtu anakuona huoni mtu, lakini tu bado unaambiwa.
sasa
Unasikia tu simu inalia.
Francis.
Ukichukua tumekuona mahali mahali huko.
Francis
Francis.
Mwangi, nataka tufanye hivi.
Okay.
Whichever the case, ulishaingia place yenye uko unafaa kukanyaga. Hiyo ni kitu iko. So hata sasa hivi ukitaka kutoroka tuenda Mukurweini huko sekunde wako huko.
Okay.
Unaona? Sasa kenye iko nataka ubaki kwa Baba Felix.
Okay.
Ni sawa?
Okay.
Ukijaribu kutusaliti ati tulikuja tukakuchukua.
Ukumbuke kila kitu iko kwa kamera.
Kila kitu imesharekodiwa.
Okay.
Hii tunapeleka tu na unawekwa ndani.
Ndani direct.
Okay.
Rahisi.
Okay, hata si hivyo. Ukienda kuambia tulikuja tukakufinya finya hapo ukatuambia ukweli.
Ukatuambia kila kitu.
Wao wenyewe wanakueliminate.
Wewe kuisha.
Wao kwanza wanakutoa.
Kuisha.
Unaona?
We kuisha.
Juu watakuwa wanajua ushatuambia ukweli.
Sasa mimi security yangu itakuwa namna gani?
Hakuna mambo na security.
Mimi na watoto yangu sasa.
Hakuna mambo na security.
Kenye iko hapa ni ucheze kama wewe.
Kitu yenye utafanya ucheze kama wewe.
Hiyo ndio the only option uko nayo.
Jifanye bado.
Okay.
Ujifanye wewe ni Baba Felix.
Okay.
Na time wanakuja hapa kuja na wao. Kazana kabisa unataka mwili uende kuzika. Umesikia?
Okay.
Utuambie kila kitu ambacho wanakifanya wakishatoka hapo, unasikia?
Sawa sawa, nimesikia.
Ni sawa sawa?
Nimesikia hiyo.
Ukisense any danger ukuje unatuambia kwa sababu wewe sasa na venye kuangalia hivi.
Okay.
Hey, place yuko na ndugu yangu.
Okay.
Uliguza waya mbaya. Uliguza waya mbaya hukuwa unafaa kuuza maishani mwako yote.
Mtanisaidia sasa kulingana na vile mimi
Kukusaidia na kusaidia ni kuna mzee hapo tunataka tushike.
Na
Okay.
Na tusipomshika bado maisha yako bado iko hatarini.
tusipomshika bado maisha yako iko hatarini. Hiyo ndo kukusaidia.
So kenye iko ni tusaidiane sisi zote.
Okay.
Tukishasaidiana mzee tukimshika maisha yako itarudi normal.
Okay.
Uende huko tutakutafutia hata pesa tukuongezee, uende uongeze stock, utufungue duka yako Gikomba. Uache kutoa vitu vizuri zuri kwa barabara.
Nitasema asante.
Unasikia?
Nitacooperate kabisa, lakini watoto wangu wakuwe wako salama.
Watoto wako
Na
Watakuwa salama.
watakuwa salama ukicheza vizuri.
mimi nikuwe salama.
Sasa wewe sasa ni wewe udecide. Uende useme umetuambia ama uende utoroke.
Siwezi ongea hata ni kulingana na vile mumeniambia sasa, hata mimi sasa ndio nimejua sasa ukweli.
Ukitoroka ama useme umetuambia, wewe kwanza maisha yako imeisha.
Sababu mimi sikuwa najua na deal na watu aina gani. Sababu sasa hata kama ingekuwa ni wewe, mtu anakuja na kuticha na anakuambia kwa hata ile kitu ilinishtua sana. Ni ati hata nikienda kwa hoteli kukunywa kachai, ananiambia si umeingia hoteli fulani. Nashindwa huyu mtu ni nani? Saa tu kuingia tu kwa hoteli nasikia simu kara kuchukua. Si umeingia kwa hoteli fulani, ujue tu niko na we. Kwa hivyo sasa hakuna vile sasa singejaribu kucooperate na hao. Hata sijui ni kwa nini saa hii Hawajanipigia simu. Pengine wangekuwa wamepiga.
Hapa ukiwa hapa ndani uko safe.
Hapo ukiwa uko sawa.
Hapo uko safe. Hapa ndio hawajajua venye wanapata mtu kutoka hapa ndani.
Hapo uko safe.
Okay. Sawa, mimi nitacooperate.
So guys, I think mmesikia kutoka kwa the horse's mouth. Sikuwa nataka nikuje niwaambie oh, imekuwa hivi na imekuwa hivi. Nilikuwa nataka mjisikize mwenyewe. Sisi tuko hapa tunafanya kazi ambayo ni kazi safi. Uwanga tunajifanya wajinga, lakini tunajua kenye tunafanya. So kenye iko mazee, you just continue praying for us na kila kitu itakuwa tu sawa. Muombee mzee sana kwa sababu place ameguza,
Yani kama hakuwa anataka kuingia hapo.
Place ameguza ni place mbaya na ametishiwa. Hiyo ni kitu nao niko sure. Sasa kenye iko mzee, sasa hizi vitu wacha nikutoe hapa, zimemaliza kazi yake.
Nimesema asante. Nimeshukuru.
Na ukiamua kwenda kusema
Maisha ni yako.
Sitasema, sitasema.
Maisha ni yako.
Mimi nitacooperate na nyinyi.
Unasikia? Maisha ni yako.
Sababu ya maisha yangu na watoto yangu.
Sasa wewe mzee, na usiwahi kubali kudanganya kwa sababu ya pesa.
Sasa siwezi danganya.
Unasikia?
Siwezi danganya.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa.
Sasa wewe acha tukufungulie hapa.
Nitacooperate kabisa.
Uende ujifanye kama hakuna kitu imekuwa peni.
Okay.
Umesikia mzee? Sawa?
Asante.
Ya.
Na mnaweza nipatia namba ya simu in case of anything naweza mpigia.
Niko na wewe, jua niko na namba yako, nitakupigia.
Kuna namba yako,
Oh, okay.
Ni sawa?
usijali, tutakupigia.
Haya.
Okay.
Utamflash apate namba yako.
Nitakupigia tu utajua.
Ah, sawa, asante.
Eh.
Wacha nimfikishe.
Yes, asante sana.
Mfikishe. So guys, hiyo part tumeshughulikia and I want to thank you for being with me. I want to thank you for the support yenye mmenipea. Mazee, nawapenda sana and I will die doing kila kitu so long as Mama Felix apate haki yake. So mtuombee, mtuombee sana. Na kama huja subscribe, please consider subscribing. Hii video pia make sure umeishare. So see you in a bit. Bye.